Mimi ni dereva bajaji. Kwa taa za barabarani tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu ambacho cha busara, cha hekima. Hapo imebaki kazi kwetu tu. Kazi kwetu kwa sababu gani? Kitu cha msingi ni watu kuzingatia sheria, kanuni za barabara. Ila kitu cha msingi ni kwamba changamoto imebaki ni kwa watembea kwa miguu. Watembea kwa miguu wanaishi kwa mazoea. Waachane tabia ya kuishi kwa mazoea. Tunaomba jeshi la polisi liendelee kutoa elimu kwa wale watu wanaotembea kwa miguu. Na pia sisi madereva tunapopata fursa za kwenda kujifunza sheria au na mambo mengineyo, lazima tuwajibike, twende tufuate sheria na taratibu kama kawaida. Kwa mfano kama pale utakuta taa zinaonesha, kuna madereva wengine wanajifanya wamesoma sana zidi ya wenzio. Sasa lile ni kosa la kisheria. Fuata taratibu, hata kama uko peke yako. Simama, angalia, taa ikikuruhusu unaingia barabarani kama kawaida na utafika unakokwenda. Watembea kwa miguu wazingatie taa, wasiwe waoga. Hapana, mji unabadilika, maisha yanakwenda mbele. Umeona bana? Mambo yanabadilika. Kama mambo yanabadilika, inatakiwa traffic wanapokuwa pale mara kwa mara wewe wanawaelimisha wale watu, wanaonesha zile alama, kwa sababu pale pana alama nne. Umeona bana? Kuna njano, kijani, blue na ile nyingineyo ile nyekundu. Sawa. Nyekundu ni hatari, imekwambia simama. Baada ya kusimama ile njano ina maana kwamba inakupa standby. Umeelewa bana? Na zinginezo zinaweza kuruhusu. Sasa inapofika pale asubiri kale kama mtu kanapocheza cheza kanafanya kama kanatembea. Umeona bana? Ndio ajue kwamba mimi naruhusiwa kufanya nini? Kupita. Anapoona ile nyekundu imeganda, ina maana naye agande, asimame.
Kiukweli inatusaidia, lakini sasa kwa watembea kwa miguu bado inakuwa ni changamoto, kwa sababu utakuta ile taa imepiga nyekundu, tumeambiwa tusimame sisi, lakini inafika kile kidude alichosimama mtu hakijaanza kutembea, yeye mtembea kwa miguu anapita. Wakati huo upande wa fours wameruhusiwa wao ndo wapite, watembea kwa miguu nao wanapita. Hapo ndo panakuwa na changamoto. Hilo naomba niishie kwanza hapo.